Wacha tuombe ili tushirikiane katika neno la Mungu. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tuko mbele zako tena masaa haya. Tunashukuru Baba kwa ajili ya uzima. Tunashukuru Baba kwa uaminifu wako katika maisha yetu. Baba, tunapoenda kushirikiana neno lako, fungua masikio yetu ya ndani ili tukaweze kuelewa kusikia kutoka kwako, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Leo nataka tutiane moyo kidogo. Tutaenda kusoma katika kitabu cha Zaburi chapter number 118, verse 17. Inasema hivi: sitakufa bali nitaishi, nitayasimulia matendo ya makuu ya Bwana Mungu. Nitarudia, sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya makuu ya Bwana Mungu. Now, licha ya yale yote unayopitia leo hii, wewe ama mimi, licha ya yale tunayopitia, nataka tu tukiri kwa midomo yetu ya kuwa hayatatupoteza wala hatutashindwa wala hatutakufa kwa yale ambayo tunapitia. Huenda kuwa ni magumu, huenda ya kuwa pengine iwe ni ugonjwa, ya kuwa hii ugonjwa daktari amesema hutatoboa, daktari amesema haiwezekani, hata ni tu utayarishe venye utaandika urithi katika familia yako, ama utayarishe venye ambavyo utagawanya mashamba ama ni nini. Lakini wacha nikutie moyo leo hii. Biblia katika kitabu cha Zaburi 118 mstari wa 17 inasema, sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo makuu ya Bwana Mungu. Leo hii sisi huwa mara nyingi sana tunajiua wenyewe. Kujiua wenyewe ni umepata report fulani ya kuwa wewe hii hali yenye uko nayo hautaendelea kuishi, na wewe unaikubali. Wewe umepewa report fulani katika kazi yako, kwa sababu kuna corona, imeambiwa sasa hii kazi yenu, hata unajua kuisha kazi pia hiyo ni kifo. Kazi kuisha hiyo ni kifo pia. So pengine umetangaziwa kuwa hiyo kazi yako itakufa. Nataka leo hii ukiri kwa kila jambo ambalo unaliona linakufa, ukiri useme sitakufa bali nitaishi. Kwa hivyo katika biashara yako, hata ukiona inafifia namna gani, hata ukiona biashara hiyo unaona ni kama hii hata mwezi ujao ninafunga, wacha nikwambie, sitakufa bali nitaishi. Kiri uzima katika hiyo biashara yako, itamkie uzima, itamkie mema, useme haitakufa hiyo biashara bali itaishi. Ni kazi pia, itamkie mema, useme hii kazi licha ya corona, licha ya any pandemic yenye iko ambayo pengine inasababisha watu kufutwa kazi, lakini wewe kama wewe, kwa sababu mimi ninaongea na wewe, itamkie uzima hiyo kazi yako. Sema sitakufa, yani haitakufa hiyo kazi yako. Maana kukufa si wewe tu, hata kilicho chako pia kitamkie kuwa hakitakufa bali kitaishi, kitaishi. Na wacha nikupe tu mfano mmoja. Kuna jamaa ambaye ninajua ambaye alikuwa ameenda kwa club kukunywa mapombe. Sasa katika hiyo club kukawa kuko na hadui yake. Hadui yake yule akamwekea sumu katika ile pombe. Akapelekwa, baada ya kugunduliwa kuwa ni kama alikuwa amekunywa sumu, matumbo yameanza kuoza, akapelekwa kufanyia operation. Kufanyiwa operation, wale madaktari wakasema kulingana na venye tumeona huyu jamaa hakuna chances za kuishi.
Kaa ukijua unaweza ukagonjeka na hisia zako zote ziwe zimekufa, lakini masikio inasikia chenye kila mtu ambacho anaongea. Sasa basi, wakaita familia badala ile operation ya kuwa walitoa hizo uchafu, wakasema mpaka tumepata figo na maini zimechomeka, hakuna kitu ambacho kinaweza kufaa, zimevurujika ndani, so huyu mtu hatuoni kama kuna chances za kuishi. Yule mtu alikuwa bado hajamwamini Yesu Kristo, hajaokoka, lakini alikuwa amepata fununu ya hii kifungu ya Zaburi 118. Yeye kitu chenye alinambia yeye mwenyewe na mdomo wake, anasema mimi nilikuwa na knowledge ya Ukristo kidogo tu, ule ufahamu kidogo, na kwa sababu alikuwa amepitia hii kifungu kule kule katika hiyo hali yenye ambayo hawezi akafungua macho, hawezi akaongea, lakini akaongea na Mungu wake kindani, akasema sitakufa bali nitaishi, ili kuyasumulia matendo makuu ya Mungu. Leo hii wewe huenda kuwa pengine umeandikiwa operation na ukaambiwa hii it's a do or die. The chances za kuishi ziko very minimal, lakini Zaburi 118 mstari wa 17 inasema hautakufa bali utaishi. So huenda kuwa unaona tu mimi huko kwa operation sijui kama nitatoboa. Usiage watu wako useme hati mimi basi haya nikikufa mnizike na hii nisi. Hapana, jitamkie uzima, jitamkie uzima ya kuwa hautakufa licha ya yale ambayo unayaona ni kama yanakufa, licha ya yote yale ambayo unaona haya hayawezekani. Huenda hata kama ni ndoa yako unaiona iko katika mahali kwa kuwa hiyo ndoa inakufa, yaani hiyo ndoa hakuna. Itamkie uzima, haitakufa bali itaishi hiyo ndoa yako. Ili kuishi kwake ni kuwa Article 2 inasema ili nami nitayasumulia matendo makuu ya Bwana Mungu. Kusimulia ni kuwa utoe ushuhuda ya kuwa mimi haya yenye ambayo yamefanyika ni matendo makuu ya Mungu. Haya ambayo yalinifanyikia siamini, lakini kwa sababu ya Mungu peke yake. Mungu anataka utoe ushuhuda. Don't accept kuwa wewe sahi ni kukufa unakufa. Don't accept kuwa hiyo biashara yako ni kukufa inakufa. Don't accept kuwa hiyo kazi yako ni kuisha inakwisha kwa sababu ya eti corona ama pengine wivu zenye zimeingizwa. Don't accept. The only thing na ningependa kukutia motisha ni tukiri na midomo yetu sisi wenyewe, sitakufa bali nitaishi, nami nitayasumulia matendo makuu ya Bwana Mungu. So katika situation yenye uko, no matter how ugly it is, inaweza kuwa hata pengine kuna makanisa mengine ukionekana wewe ni mgonjwa sana, unaombewa sala ya maiti ya kuwa ukikufa Mungu akupokee. Lakini chenye ambacho hao hawajui ni kuwa hii kifungu nadhani hawajaielewa vizuri. Wao watakuja kukusomea hiyo sala ya kuwa pengine ukufe ukapokelewe, lakini kuna hii kifungu, sitakufa bali nitaishi. Sasa basi, ule ugonjwa wenye unaona kuwa huu unakuua, hata ikuwe ni ukimwi, ikuwe ni korona, ikuwe ni hii kansa inaitwa saratani, Tamkia uzima. Sema wewe ukimwi ambaye uko ndani yangu, mimi sitakufa bali nitaishi. Wewe saratani ambaye uko ndani yangu, mimi sitakufa bali nitaishi, ili usimulie yale matendo makuu ya Mungu. Yule jamaa mwenye ambaye alifanyiwa operation na akaonekana matumbo yake yote yameoza, mpaka saa hii anakula sima, anakula githeri, ile chakula ngumu ngumu. Ameokoka kwa sababu ya pale hospitali daktari, yule daktari mkuu alisema, mimi nimefanya yangu, nimemaliza, lakini huu mtu wenu sioni kama kuna chances za kuishi. Masikio yeye, macho yalikuwa hawezi akafungua, lakini masikio inasikia kila kitu ambacho kinaongelewa. Yeye kwa fahamu zake akaongea na nafsi yake, na Mungu akapokea maongezi yake. Kumbuka yule mwizi pale msalabani alimwambia Yesu, ameuliwa kabisa kwa sababu ya nini? Ya wizi. Lakini akamwambia Yesu, nikumbuke. Sasa wewe leo hii, neno moja tu, hautakufa bali utaishi, ili usimulie. Kusimulia ni kuwa huwezi ukasimulia kitu ukiwa peke yako, unasimulia kitu ukiwa na watu. Yaani ni kama unatoa ushuhuda ya kuwa mimi nilikuwa niko katika hali hii, nilikuwa niko katika state hii ya kuwa hata sikujua kuwa nitatoboa, lakini Mungu ni mkubwa. Ndugu na dada, usione yenye unapitia yakakuvunja moyo. Wengi wetu tunajiua tu wenyewe. Ushaona kuwa kuna mtu amepata ajali, for example, kuna mtu amepata ajali, amepasuka kichwa, lakini hapa kuna mtu amepata ajali na amevunjika mkono ama amevunjika mguu na huyo mtu akakufa. Yule wa kupasuka kichwa mpaka ubongo unafanya kushikiliwa na akatoboa akaishi, ni kuwa alikuwa na huu ufahamu ya kuwa hata kufa bali ataishi. Kuna watu tu, yani kitu tu kidogo, yani mtu tu tayari anasema mimi hapa sioni nikitoboa, kitu tu kidogo, yani anajiua tu mwenyewe, anasema hapa sioni mimi nikitoboa. Leo hii tujitie moyo ama tukiri. Hii ni kama wale watu wanapelekwa kotini, anaambiwa hapa, anaapa. Sasa leo hii nataka wewe mwenyewe uape, sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo makuu ya Bwana Mungu. Sasa basi, hautakufa. Hiyo kazi yako haitakufa, hiyo biashara yako haitakufa, ili uyasimulie matendo makuu ya Bwana Mungu. Hautakufa, kazi haitakufa. Kile kitu nimesema, kukufa si wewe kukufa. Inaweza kuwa hata ni kazi yako, inaweza kuwa hata ni biashara yako, inaweza kuwa hata yani ni ndoa yako iko katika mahali ya kuwa mpaka mnaona hii ndoa mahali imefikia tu, wacha tu ikue. Yani ni kukufa, hiyo ni kukufa. Hautakufa bali utaishi. So hiyo ndoa yako haitakufa bali itaishi, na haitaishi na magomvi, ama haitaishi kisheria ya kuwa ukifanya hivi ndo tutaachana. Hapana, itaishi ile mtaishi mkiwa na furaha, Sasa basi, kiri uzima, usikiri kifo katika vyombo vyako, katika vitu vyako, katika mahusiano yako, katika kazi zako, katika hata hayo magonjwa yenye unapitia. Hautakufa bali utaishi, ili usimulie matendo makuu ya Bwana Mungu. Wacha tuamini Mungu na tuombe. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Tuko mbele zako tena, tunashukuru kwa ajili ya neno lako ambalo limepita. Mungu kaliweke ndani yetu ili likapate kutuongoza. E Mungu wa mbinguni, tunashukuru Baba ya kuwa tunachokiri kwa midomo yetu ndicho kinachofanyika. Sasa leo hii tunakiri ya kuwa katika situation zote ambazo zinakaa vibaya hazitakufa ama hatutakufa. Katika magonjwa haya yote ambayo tunapitia hatutakufa bali tutaishi. E Mungu wa mbinguni, tuongoze katika kila hatua ya neno lako. Na Mungu wa mbinguni, ninaombea ambao wasikii vizuri. Mungu, ninawatamkia ya kuwa hawatakufa bali wataishi. Wape mema, wape uzima, wape afya njema kwa kila kitu katika mwili wao. Mungu wa mbinguni, watendee mema wale ambao wanatafuta kazi. Mungu wabariki na kazi, uwape uzima na afya yako, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Ndugu, hautakufa bali utaishi,